Vipi kisha wangu?
Poa shwari.
Shebele usi.
Eh.
Wewe unajiita dola au vipi bwana?
Sasa hujui kama mimi dola.
Sikia sasa kicha wangu. Mimi patikula zako nimezipata mzee.
Unasema?
Iko hivyo. Hapo ushanijambisha sana tu mara kibao tu kwamba ulikuwa unanitetemesha. Si unajua sema zamu yako imefika hivyo.
Yaani hizo akili zako au umetumwa?
Usichokijua mimi sina akili hata hii. Mimi mwenzako gojwa, tena gojwa wenyewe wa akili. Mzee. Wewe unajiita dola.
Mimi nilikuwa natoka hapo kutafuta tafuta kuni kidogo.
Ah.
Ndo nimeingia porini nimepata pata vikuni hivi vinaleo vikanitoa hivi.
Sasa kuni nyinyi mbona ndogo hizo blaza?
Sasa nitafanyaje sasa, ndo najua tena mazingira yenyewe, mimi ndo nimepata hizi tu.
Yaani ndio blaza hapa watu wageni katika kijiji hiki wakiingia porini kutafuta kuni, hawapati kuni. Yaani watoka na vikuni vidogo vidogo tu. Lakini kutulia sisi hizo kuni tukaenda kutafuta huko porini, mwenyewe utapenda. Na sio za mkorosho, kuni poli zile zenyewe kabisa.
Ah.
Amini.
Sasa sikiliza blaza nikupange.
Acha maneno yako.
Wewe si mgeni hapa. Wewe ndio maana umekosa kuni. Unaona wewe achoki point alongea. Yaani ndio kweli, yaani kijiji hichi mtu mgeni akija humu lazima akose. Yaani ukiingia polini lazima ukose kuni. Sasa sikiliza, nigezo kuni tukokuongezea. Tukisha kuongezea tu sasa hivi tunarudi hapa unachukua kuni zako tena nodi na rundo hili.
Basi.
Yaani tukirudi na mikuni mwenyewe utafurahi tena kuni poli sio mkorosho huu, kuni poli zenyewe kabisa zile.
Ha?
Yaani ndugu yangu
Basi sawa.
Tuongezee.
hata maharage hivi hizi.
Sawa.
Yaani hata ugali hazipiki.
Nitashukuru kwa kweli.
Basi tusubiri sasa hivi narudi hapo.
Subiri tunarudi sasa hivi.
Sawa, mimi nitashukuru.
Sasa hivi dakika 0, dakika 0.
Subiri hapo hapo usiondoke kokote hapo.
Tunarudi sasa hivi, tusubiri.
Ah, sawa.
Eh, bwana wewe, usiniletee mkwala huo bwana wewe. Mimi nimeshakwambia hilo jambo hilo linajulikana. Sasa kila siku unanizungumzia na jambo hilo tunalizungumzia moja. Achana na mimi wewe.
Jambo gani ambalo mimi nazungumza naye kila siku?
Sasa kumbe kitu gani unachokizungumza kwangu mimi?
Mimi sijakuja na mada zako hizo, sijui kuhusu mimi, sijui kupiga piga nazi za watu, sijui namna gani vipi.
Ila kumbe
Wewe unajiita dola. Alafu dakika za mwisho ile unajua watu uongo.
nasema
Unasikia? Kama nilivyotangulia kusema hapo awali kwamba sasa hivi zamu yako imefika. Sasa ule muda wako kukujambisha.
niletee mkwala huo wewe mimi wewe.
Tulia nikusomee kesi yako sasa. Sasa hivi mzee, sikuogopi, sikuandafii wala ile sikubebi mgongoni. Sasa hivi nakubeba hapa tu, yani humu.
Na mimi kwangu wewe ni kama kisheti tu kwanza.
Kama kisheti au sio?
Eh.
Sasa ngoja nikuoneshe kama mimi mwenzako sio kisheti mzee.
Unasema?
Wewe tulia.
Ah. Kaka panga.
Usichokijua sasa. Ukiniongelea sasa hivi ulikuwa ulijua jina langu jingine. Naomba nikutambulishe leo ili ukiongelea uko uyataje majina yote. Mimi naitwa Ngolo Kante, jitu la mtumba miaka buku. Sura ya babu seki na wajukuu, tabasamu kisoda dodo container, nikifanya hii nimemaliza. Napenda watoto, sipendi utoto. Ukileta tena utoto na kushusha mabega na kufanya chujio na kufanya pakacha na kufanya tenga, yani matobotobo mwili mzima. Jana umenielewa. Hawaambie na wewe. Na kubeza pakacha sasa hivi, mapanga ya nene, mapanga mimi ndo ndugu yangu, panga mimi ndo pacha yangu, panga mimi ndo nimezaliwa naye, ni kwamba ile muda wote ndipo hapa ndo ndugu yangu ndo pacha yangu.
Sasa mapanga ya nini sasa?
Sijakwambia.
Silaha nini sasa wewe?
Wewe tulia, sitaki kuleta ngetembwe babu. Au unataka nikushushe mabega sasa hivi ubaki kuwa kama ile namna gani vipi? Sikia mzee. Hii ni zamu imefika. Tulia wewe.
Sasa nini? Hiyo mipanga?
Mimi mwenzako ugonjwa wa akili. Ule muda sasa kunijambisha jambisha mimi umepita.
Mapanga ya nini sasa bwana?
Wewe tulia sasa.
Ah?
Napo nikiongea mimi wewe kimya. Sijai kuongea mimi na mtu mwingine akaongea zaidi yangu mimi. Mimi ndo kaunga.
Ukiniita kamchele utakuwa hujakosea. AKA inaitwa Ngolo Kante, sura babu.
Sasa vijana sasa mapanga nini? Wakati tunaongea maneno mapanga ya nini sasa?
Oa, nimekwambia nikiongea mimi wewe kimya, nitakugeuza chujio, nitakugeuza pakacha, nitakugeuza kila kitu ambacho kina matobo matobo kibao. Au nikuletee hizo action. Tulia basi. Afu kuwa kama Salima au vipi? Au nikushike manyonyo? Okay. Ukiambiwa tulia tulia basi.
Bwana
Sasa hivi siendi kwa mwenyekiti, siendi kwa mjumbe, siendi kwa katibu, kesi yako iende mahakamani, kesi yako anamaliza huyu. Nikikusikia tena kuhusu na kuniongelea mimi Kaunga na kushusha mabega mzee. Unanunua watu, unafanya mazingira yako kibao, afu ujongelee, alafu DB kwamba ile Kaunga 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 nini mzee? Fanya skating zako. Usije ukaniongelea tena mimi. Nimesikia patikula zako na ninazo. Kwa kusikia na kwa kuona pia.
Panga bwana wewe.
Wewe usiliongelee panga, sema hilo, sema ndugu yako wewe, usiseme panga.
Ndugu yangu gani bwana? Mtu unanipanga tena mipanga nafikiri.
Sikia. Usije ukaongelea tena jina la Kaunga katika hiki kijiji. Nikikusikia kesi zangu haziendi mahakamani, kituo cha polisi, sijui kwa mjumbe, sijui kwa mwenyekiti. Mimi kesi zangu namaliza na huyu tu. Huyu ndo ndugu yangu, ndo ananisaidia katika majambo yangu yote. Patikula zako zikimaindi. Za kunifuatilia fuatilia skating zangu. Nimekuambia unanunua watu mzee. Na hilo jambo halitakiwi katika nchi yetu la kununua watu. Wewe umepata mamlaka wapi ya kununua watu mzee wangu? Hapo unajiita dola. Wewe dola wapi wewe? Wewe kichenji mbuzi tu. Umenielewa ndio tena? Nimemaanisha nini hapo?
Hivyo sio kununua watu sijui.
Mzee.
Eh, kaka, mipanga hiyo ya nini sasa?
Toka wewe. Mipanga nini, mipanga nini? Sisi nimekuambia usiite panga, sema ndugu yako huyo.
Ah, ndugu yako.
Usije ukaongelea tena jina la Kaunga. Alafu usije ukijua sasa si tu Kaunga tu. Leo nataka nikugea na jina jingine, kama ukinifuatilia uwe na majina yote ambayo yananihusu mimi. Naitwa Ngolo Kante, jitu la mtumba, miaka buku, sura babu steki na jukuu, tabasamu kisoda, meno container, nikifanya hii nimemaliza. Napenda watoto, sipendi utoto. Ukileta utoto na kushusha mabega, ipe. Ukiambiwa ipo unakimbia basi, au nikukimbize mimi?
Juma! Ni madogo.
Madogo!
Itakuwa washanipeleka mjini shamba anasema. Ila wataona.
Vipi?
Ndugu yangu, nilikuwa nakuulizia kuna vijana wawili. Mmoja amefunga kitambaa, amefunga vitambaa kichwani wa makamo makamo tu hivi fulani. Sasa akaniambia niwape ule mzigo waende kuniongezea, nimesubiria kwa muda mrefu hajatokea.
Kwani blaza, wewe kwenye kijiji hiki wewe mgeni eh?
Mimi ni mgeni katika hichi kijiji.
Sasa mimi nakwambia tu kama ndugu yangu, kama rafiki yangu. Kijiji hiki usiamini watu, usiamini vijana vijana. Mburukenge mbwa eh.
Kwani mimi na mikosi gani? Mbona nimeshadhulumiwa hapa tena naitwa Mburukenge. Sawa, inshallah Mungu atanilipia.
Kakangu, mimi hapa nimekuita. Sipendi tabia yenu ya kugombana na dada yako. Japokuwa na mapungufu lakini ni ndugu yako.
Tena imefikia stage kiasi kwamba hadi choo nyumbani pale wamekifunga. Yeye tena kujisaidia wapi?
Kwa kwamba sisteri, Wewe umeona shida naipata chooni tu. Unajua mimi nalala wapi?
Asa hata kama unalala wapi, kwa hiyo umefunga kile choo unalala chooni.
Mimi ndo napata 200 200 riziki zangu za kula na mandhari yangu mengine yanasonga kwa sababu ya pale, unajua sister unajua.
Mnajizalilisha kaka zangu, kila siku malumbano, mnajizalilisha. Amone aibu.
Kwa nini yeye kafunga chumba kapangisha?
Ehe. Yaani wewe kakaangu wewe. Hebu kwa nini usimfungulie kile choo kwanza yule dada yako aendelee tu na majukumu yake mengine. Hayo mengine mnaongeleka, wewe yule dada yako mfate uongee naye.
Kuhusu kwamba yule sister yangu mimi nalielewa. Na ndio maana hata nilivyorudi pale nimemkuta, afu kwamba mimi sijamfukuza wala sijamtimua, sijataka buguza naye sister unajua. Ndio maana mpaka unakuta leo mimi bado nabwaga naye kwa mtaa, si unajua bwana. Lakini mazingira yake ambayo anaishi nayo mimi si abilivu. Afu kama kitakuita noma itakupa noma zaidi ya hapa. Ndio maana mimi sister mimi nimetula. Alafu namsikiliza hapo mzee zake, lakini kwamba yeye wewe sio mtu wa kwanza, sio mtu wa pili kuja kunielekeza mazingira kama haya hapa. Unajua bwana. Alafu mimi namsikiliza tu pumzi zake. Mwisho wa picha.
Basi haina shida kakaangu, mimi nitaongea naye kupangia hata chumba cha shilingi 10,000 mradi kile choo mwachie.
Afadhali hivi unajua wadogo zako walichonifanyia? Mara wakaanza kuniimbia vinyimbo vya ajabu ajabu, mara katoto kadogo katoto kadogo. Mimi naona ni mtoto. Na wadogo zako. Sasa basi, sijapenda ulichokifanya. Waambie kuanzia leo ni onyo. Wanikome, sitaki kufuatiliwa kwenye maisha yangu.
Umemaliza?
Kwa nini ndivyo anza nimekupa taarifa?
Hivi nikuulize, umefundwa kweli wewe? Au zinakuchaji kichwani kwako? Unakumbuka hapo upo wapi? Upo kwako hapa, si ndio? Naomba nisikilize mjarana mpalamia mabwana. Nina uamuzi wa kukufanya lolote. Sasa basi, heshima ifuate mkondo wake. Kwa tabia zako mbaya, hata mimi pia ningekuona ningechoka. Dada mzuri, unajizeesha, bado utafute mume, uolewe, kazi ya kupalamia, mara Sumali, mara Juma, mara Abdalla, mara sijui nani. Una haya wewe? Utakutana na vyuma vingine sio vya mchezo. Umenielewa?
Kumbe lenu ni moja, we na ndugu zako, si ndio? Hey, sasa basi, ole wenu, na kama mkija kuingia kwenye anga zangu
Hebu nenda kahaba mkubwa wewe usiokuwa na haya.
nitakuonyesha.
Nionyeshe sura mbovu. Yaani wewe mdada wewe. Yaani kachokoza matumbi ambayo hayachokozeki. Yaani mdada mzima unatoka kwako huko, miguu palata palata, mguu imekufa huko, utafikiri umetoka kulima shamba, unakuja kwangu kuja kunichamba mimi. Si watambe wenyewe, kwa nini wenyewe umewaacha? Yaani wewe mdada wewe, dakika 15 hapa nikikupiga. Yaani wewe mbwa wewe, usiokuwa na haya wewe, nitakufuta mimi nywele yako hiyo.
Sikia sister. Kuongea naye vizuri, mtu wako, ndugu yako, rafiki yako, lakini pia nakuheshimia. Na ndio maana hata pia ulivyoniita nimekuja mtaani kwako. Ila
Basi naomba unielewe kakaangu.
kuna mazingira mimi nakuelewa afu nakuzingatia.
Mimi yule Lizi rafiki yangu nitamwambia kupangie chumba ukae na maisha mengine yaendelee. Kile choo kiache tu maana pale nyumbani unapata shida.
Mimi swala kumbwaga yeye choo sasa hivi kiwe katika miliki yake, afu mimi kwamba mimi chumba changu mimi bado anakaa wala washikaji, afu ile mimi siwaelewa, wana mbele wana nyuma, si unajua bwana. Afu mimi sister, kwa swala la choo mimi siwezi kulielewa mpaka chumba changu kirudi, mpaka chumba changu kirudi. Sasa mimi sitaki niongee mengi na wewe. Mimi nimekuelewa, afu hilo swala mimi nitalifanyia kazi. Lakini kama mimi nalifanyia kazi, na yeye alifanyia kazi kwenye chumba changu.
Mimi nitaongea naye. Hilo halina shida.
Kuna jingine?
Ndio hilo hilo tu mdogo wangu, kakaangu.
Hata ukiniita mdogo wako haina noma.
Nakupata. Haya basi sawa.
Baridi mimi nabwaga huku na jingine nataka kuliongezea.
Hakuna.
Naona hata ile hata mtaa hapo mimi nikaishi mbele, maana sielewi picha lolo sina dolo kiunoni kama viatu dada.
Baadaye baadaye namsubiria shemeji yako anitumie hapa, nitakuita tena nikupe.
Wewe. Ehe, yaani afadhali hata mlivyorudi.
Sister, kulikoni tena mbona kwa hivyo leo?
Si Lizi, sijui Lizi lile dada lile kahaba lile hapo jirani lile limekuja hapa. Sijui wadogo zako, sijui wamefanya hivi, sijui wametaka hivi. Haya. Hebu niambieni mlichomfanya nyinyi huyo dada. Mmefanya nini?
Leo tumekutana naye pale njiani pale, kuna sehemu kuna changa changa. Si ndio tumekutana na tembea tembea wenyewe na jishingwe dua mara tukaanza kumwimbia nyimbo bwana.
Ninavyowaomba kila mtakapomkuta, iwe rodi, iwe polini, iwe kisimani, iwe wapi, chambeni.
Yaani wewe, yani fanya kama unaona vile. Tumepita zetu tunaliimba imba. Usi unamjua yule mambo yake yule.
Bwana mimi ananitibua. Yaani hapa nyumba yangu sijui kama ijaingia na mikono. Unajua ananitibua? Ananitibua. Yaani kwa kisu dogo zangu mmenikosha. Yaani mmenisumbua kunapo. Mama. Mama nimechimba.
Kweli eh?
Yaani leo msipopika kuku. Maharage ya njano yananihusu. Maji. Baba nalilingimisha wali hapa.
Ido hapo.
Ai.
Sasa sister hapo umenikosha hapo kwenye wali ndondo.
Yaani mimi sasa niwaambie kila mtakapomuona akivaa nguo hii chama. Tena mchekeni iwe rodi iwe wapi. Na mimi nikimkuta,
Lakini akitukuta ametukuta wote, ametukuta wote.
iwe bondeni iwe wapi. Tena akiingia anga zangu sasa hivi natembea na jembe.
Sasa itakuwa vita hiyo.
Natembea na jembe. Mchana nachapa na miguu na siongea gani muondoke.
Na umezidi kuongea sana bwana. Sasa ngoja tuingie kwanza mbichi tukatulie bwana. Muda kuna tumechoka hapa jana tulienda kwenye mdundo jana bwana.
Kwa kweli mmenikosha dogo zangu, hongera.
Bwana. Ah.